Promover TV, a home of testimonies.
Sababu kuna jambo unataka ingilie kati. Ni matamanio yamejengeka ndani ya kwamba hata kulala na kuamka kwangu bado ninakuhitaji wewe. Bwana asifiwe. Kupiga hatua moja bado ninakuhitaji, kwa sababu kuna watu walijaribu kunyanyua mguu na hawakuweza kuendelea na hatua ya pili. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na kama tunamhitaji, lazima tuonyeshe uhitaji wetu kwake. Lazima ione kiu. Ndio maana Yesu anasema kila mwenye kiu, mito ya maji itabubujika ndani yake. Kila mwenye kiu, anasema kila mwenye kiu naje kwangu anywe. Ni lazima kuwa na kiu. Na leo tunataka niendelee na hatua yetu ya tatu katika kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Ni kwa namna gani naweza kujenga ushirika na Roho Mtakatifu? Kwanza, kumtambua. Pili, kuonyesha ya kwamba unamhitaji. Na hii hatua ya pili ya kuonyesha ya kwamba unamhitaji ndio itakayokuingiza kwenye shirika naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Atasema aha, kumbe fulani ametambua ya kwamba bila mimi hawezi kufanya chochote. Kama ametambua hivyo, ndipo atakapokushika namna hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu umetambua bila mimi huwezi kwenda, basi kila utakako kwenda tutakwenda pamoja. Hatua ya tatu, anaanza kukuingiza kwenye ushirika wa ndani. Kwenye ushirika wa ndani. Hii ni hatua ya juu katika kujenga ushirika naye. Hatua inayokupelekea mahala pa kuwa na sharing. Mna share. Bwana asifiwe. Mna share. Unaposema ya kwamba nina kiu, ni hatua ya kwanza ya wewe kwenda kwake. Na unapomwonyesha ya kwamba una kiu na una haja naye, naye sasa anaanza kukuingiza kwenye hatua ya ndani ya ushirika. Bwana asifiwe. Hatua inayopelekea kuwa na shirika moja, kushare mambo pamoja, kushare wewe unampa ya kwako na yeye anakupa ya kwake. Hatua ya tatu hiyo. Hii ni hatua ya juu. Sharing, mnaanza kubadilishana mawazo, mnaanza kushirikishana hisia. Unampa mipango yako na yeye anakupa mipango yake juu ya maisha yako. Unamshirikisha unachojisikia naye anakushirikisha anachojisikia juu yako. Sharing. Apokee kutoka kwako nawe upokee kutoka kwake. Bwana asifiwe. Na hii ni hatua inayohitaji sadaka, kwa sababu ndio hatua itakayokupa matokeo katika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni hatua inayohitaji sadaka, sacrifice. Ni hatua itakayokutaka kujitoa, kwa sababu katika hatua hii yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kufanikisha mambo yako. Na kama ni sharing, yeye atoe lakini na wewe utoe, kisha mkutane pamoja. Hatua ya tatu hiyo inahitaji kujidhabihu. Lazima uwe tayari kujitoa sadaka, kwa sababu anataka kukuonyesha yale usiyoyajua juu ya maisha yako. Kwenye hii hatua ya Kisha mpango ulio nao. Unamshirikisha mipango unayoipanga juu ya kazi, juu ya biashara. Lakini inapoingia hii hatua ya tatu, anataka yeye sasa aanze kukushirikisha mipango alionayo juu yako. Unapomwambia Roho Mtakatifu, nataka kufanya biashara hii, nisaidie, yeye anakuambia biashara hii haikufai, fanya biashara hii. Bwana asifiwe. Ni hatua itakayotaka sadaka kutoka kwako. Ni hatua itakayotaka ujidhabihu, kwa sababu ni hatua itakayomfanya awe sehemu ya maisha yako. Unapopanga ratiba yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, lazima kuwe na sehemu inayomhusu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima awe na muda, na ni hatua inayokupeleka sasa kutafuta ushirika naye kupitia mambo mawili, neno na maombi. Neno na maombi. Kupitia neno utaisikia sauti yake. Bwana asifiwe. Kupitia neno utatambua ni nini anachokipanga juu ya maisha yako. Kupitia neno utayatambua mapenzi aliyonayo juu yako. Na ndio maana nimesema ya kwamba ni hatua inayohitaji sadaka, inayohitaji kujidhabihu. Unalisoma neno sio tu kwa ajili ya kutafuta ahadi ambazo Mungu ameziandika. Unalisoma neno ukitaka kumsikia Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana asifiwe. Hausomi neno kama hadithi tena. Kuna mahali walianzisha hii program ya kusoma Biblia, nikasema hebu ngoja niende nao. Bwana asifiwe. Kwa siku pengine wameandika sura mbili, lakini nilipojaribu nikashindwa. Kwa nini? Najikuta naweza nikatumia saa nzima kwenye mistari miwili. Why? Sitafuti kusoma ili iandikwe ya kwamba nimemaliza Biblia. Naisoma Biblia kutafuta sauti ya Roho Mtakatifu anasema nini kupitia neno. Na hivyo usomaji wa namna hiyo unahitaji sadaka na kujidhabihu. Unahitaji sadaka na kujidhabihu. Unalisoma neno ukitaka kumjua Mungu. Nasema Mungu, nataka kuelewa ni nini unamaanisha kwenye hili neno. Unasoma neno ukiwa na notebook na kalamu. Kile unachokiona ukielewe unakiandika. Kile unachokielewa unakiandika. Bwana asifiwe. Ni hatua inayotaka sadaka kutoka kwako. Si unatafuta kujenga ushirika naye, akuongoze, akufikishe mahala alipokusudia, anakuita kwenye shirika. Umjue. Bwana asifiwe. Ili uweze kutembea naye. Utamjuaje? Kupitia neno. Kupitia neno. Manake usomaji wa neno unaanza kubadilika. Unaanza kuwa na hatua. Hausomi tu na kufunika Biblia na kukariri mstari uliosoma. Unalisoma lile neno kisha unaanza kulitafakari. Unapotafakari, umempa Roho Mtakatifu nafasi ya kuzungumza nawe juu ya hilo neno. Unapotafakari, umempa Roho Mtakatifu nafasi ya kuifunua sauti yake kwako. Kutafakari ni kufikiria kwa undani, kutilia manani juu ya kile ambacho umekiwaza. Kuwaza kwa undani, unaiambia akili yako neno la Mungu. Kinachofanyika, neno ulilolisoma kwenye akili yako litoke kwenye akili liingie kwenye moyo ambako Roho Mtakatifu yuko. Utoke kutembea na maandiko. Bwana asifiwe. Ifike mahala andiko hili limesababisha ufunuo kwenye maisha yako.
Na hili ndilo neno linaloweza kukupa ushindi kwenye maisha yako. Ushirika. Unapofika hatua hii, umempa nafasi yeye, anaanza kuzungumza juu yako kupitia lile neno. Anaanza kukufafanulia ni nini anataka ukijue kupitia lile neno. Anaanza kujifunua kwako kupitia lile neno. Haleluya. Haleluya. Mungu akamwambia Joshua kwenye Joshua 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati, hatua ya kwanza, kisiondoke kinywani mwako. Kisha anamwambia hatua ya pili, yatafakari maneno yake usiku na mchana. Bwana asifiwe. Na matokeo ya kutafakari ukapate kutenda sawa na maneno hayo. Kwa nini? Tafakari inalitoa neno kwenye akili zako na kuliingiza kwenye moyo, na linapoandikwa kwenye moyo ndipo unapoweza kuchukua hatua sawa sawa na hilo neno. Kinyume cha hapo, utakuwa unajua maandiko, unajua kutoa fungu la 10, kutokutoa ni dhambi. Bwana asifiwe. Akili zako zinajua hivyo ya kwamba chochote ninachokipata 1 ya 10 sio sehemu yangu, lakini utajikuta hautoi fungu la 10. Shida ni nini? Maandiko tena waweza kuwasomea na watu na kuwafundisha. Shida ni hivi, hili neno halijaandikwa kwenye kibao cha moyo wako, mahali Roho Mtakatifu aliko, ili akuwezeshe kuchukua hatua. Kujenga ushirika naye. Hatua ya tatu, anakuingiza kwenye shirika naye, anakuingiza kupitia neno. Lakini usomaji wako wa neno, usikilizaji wako wa neno, unaposikiliza neno kama hivi, Bwana asifiwe, ni hatua gani unaichukua? Lazima ukakae na kutafakari. Hapo ndipo utaanza kumsikia Roho Mtakatifu akinena nawe. Hii ndio maana ya ushirika. Ushirika sio tu kwamba uende ukaeleze mambo yako kisha umalize uondoke. Ushirika unaeleza mambo yako, yeye pia anaeleza mambo yake. Na ndio itafanya kutembea kwako na Roho Mtakatifu kuwe kwa kufurahia. Anakusikiliza, mnamsikiliza, unamsikiliza, mnakaa pamoja na kuamua. Ndio maana nimesema inahitaji sadaka na kujitoa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu anakupeleka sasa kwenye viwango vya ndani vitakavyoanza kukubadilisha ili mtembee pamoja. Anakubadilishaje? Kupitia neno. Anakutengenezaje? Kupitia neno. Ni hatua ya kwanza kubomolewa. Hatua ya kwanza kutengenezwa. Kuna baadhi ya mambo yako ndani yako ambayo hayataruhusu mtembee naye kwa mwendo mrefu, anaanza kuyashughulikia kupitia neno. Bwana asifiwe. Unaposoma neno unatafakari, unasema aha, kumbe hili jambo halifai mbele zake. Bwana asifiwe. Okay, hili naachana nalo. Mnazidi kutembea pamoja, ataleta na lingine. Bwana asifiwe. Lakini unaanza kujenga ushirika naye na ukaribu naye kupitia maombi. Ni hatua mbili zitakazoanza kujenga discipline ndani yako. Kuna tabia zitaanza kutengenezwa ndani yako na kuna tabia zitaanza kung'olewa ili mtembee naye kwenye ushirika. Ifike mahala ambapo mitume wa Yesu walifika ya kwamba Roho pamoja nasi tumeona hivi. Kwa nini? Aondoe mchafuko kwenye mawazo yako, akufikishe mahala pa kuwaza kama yeye anavyowaza. Hatua ya pili ni kupitia nini?
Maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatua ya kwanza, unaanza kuelewa mawazo yake kupitia neno. Unaanza kuisikia sauti yake kupitia neno. Unaanza kukutana na mafunuo yake. Bwana asifiwe. Unaanza kumjua kupitia neno. Unaanza kujua tabia zake kupitia neno. Na kitu kingine kinachokuingiza kwenye ushirika wa ndani pamoja naye ni kupitia maombi. Bwana asifiwe. Maombi ya namna gani haya? Maombi ya Roho Mtakatifu, nataka nikujue. Haleluya. Roho Mtakatifu, nataka kuielewa sauti yako. Roho Mtakatifu, nifundishe njia zako. Maombi anayoyaomba Musa kwenye Kutoka 33:13 anasema, E Bwana, nifundishe njia zako ili niweze kukujua. Umetoka kwenye maombi ya Bwana nipe hiki. Bwana asifiwe. Umetoka kwenye maombi ya Bwana nitendee hiki. Unatafuta kumjua Roho Mtakatifu kwa ndani. Aina yako ya maombi inabadilika. Hautatumia lisali zima kumwambia Baba nipe hiki, Baba nifanyie hiki. Utatumia muda mwingi kumwambia hapana, nataka nikujue. Nifundishe njia zako, nifundishe sheria zako. Ndiyo yaliyokuwa maombi ya Daudi. Bwana asifiwe. Anasema, E Bwana, unifundishe njia zako, nijulishe mapito yako, nifundishe amri zako, nifundishe akili na maarifa yako, nipe kuyatenda mapenzi yako. Maombi yamebadilika. Umetoka kwenye kiwango cha utoto cha nyakati zote, Baba nifanyie hiki, mwaka huu nibariki, mwaka huu nami naomba gari, mwaka huu nataka hiki. Unapoingia kwenye maombi na Roho Mtakatifu unamwambia Baba, nataka nikujue, nizijue njia zako ili nipate kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Nifundishe kuisikia sauti yako. Nimesikia watu wengi wanasema umesema nao, nami nataka nikusikie. Nifundishe kukusikia. Nipe namna nyepesi ya kukuelewa unaponena nami. Unaingia kwenye ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu utakaozaa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Katika aina ya ushirika huu kuna utii utazaliwa. Kwenye aina ya ushirika huu kuna utakatifu utazaliwa. Maana ni lazima akuingize kwenye utakatifu, ndipo mtaendelea kuwa na shirika naye bila shida. Ni lazima uzaliwe utii ndani yako. Anapokuelekeza acha hiki, ukaacha. Ni katika maombi ya namna hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni aina ya ushirika inayoanza kukutoa duniani na mambo ya duniani, aina ya ushirika inayokutoa mwilini na kukuingiza rohoni, mahala ambako Mungu yuko. Aina ya ushirika inayoanza kukutoa kwenye fahari ya ulimwengu na kukupeleka rohoni, mahala ambako ziko hazina za rohoni ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili ya wale watakaotafuta kumjua. Aina ya ushirika itakayoanza kuachilia hekima ya kimungu kwenye maisha yako, itakayoanza kukubadilisha taratibu. Bwana asifiwe. Ulipigiwa kelele, oh, acha kuvaa nguo za namna hii, mara hii hauhitaji mtu kukwambia. Haleluya. Umekaa naye kwenye neno, umemuomba akufundishe njia zake, anakuambia aina hii ya uvaaji hainitukuzi mimi, achana nayo.
Bila kuambiwa na yoyote umeacha. Bwana asifiwe. Aina hii ya mwenendo hainitukuzi mimi, achana nayo. Hakuna mtu ambaye amekwambia. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Ezekiel, nitatia roho yangu ndani yenu, naye atawaendesha kwenye sheria zangu, wala hakutakuwa na mtu wala mtu na jirani yake kuambizana ya kwamba mfate Mungu, maana kila mmoja atamjua Mungu. Hautaambiwa na mtu mjue Mungu. Wewe mwenyewe utamjua Mungu. Kwa nini? Roho Mtakatifu anaanza kukutembeza kwenye njia zake. Hautahitaji mtu kukuambia. Achana na marafiki hawa, wanakurudisha nyuma. Unatoka hapo ghafla umebadilisha simu, umebadilisha namba ya simu. Aina hii ya mahusiano hainitukuzi mimi. Hakuna ambaye amekwambia. Anaanza kukuingiza kwenye ushirika wa ndani, na aina hii ya ushirika itakufikisha Kanani yako, mahali ambapo Mungu amekukusudia. Aina hii ya ushirika itakuwezesha kulitimiza kusudi la Mungu alilokuumbia hapa duniani. Maana hakutuumba ili tumiliki magari na majumba, kuna zaidi ya hicho. Bwana asifiwe. Hakukuumba tu ili upate ndoa, upate mume, upate mke, ukae. Kuna zaidi ya hicho, maana wako wengi wana ndoa, wana waume na maisha yao yanaendelea. Lakini alipokuokoa kuna zaidi ya hicho. Na utakifikiaje? Ni pale ambapo utakuwa na ushirika naye. Bwana asifiwe. Wakati nikiwa sijui mambo haya, natafuta kazi, na mahali kuna nafasi za kazi zimetokea, tukaenda nikafanya interview, na nimeomba na maombi, na nimemwambia Mungu, hii ndio kazi nahitaji ili maisha yangu yaende vizuri. Natoka kwenye interview, sijaitwa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Nikaamua kuingia kwenye maombi, namwambia Mungu, ni nini unachonifanyia? Bwana asifiwe. Kupitia maombi ananifunulia mpango alionao kwangu. Hakuniita tu ili nifanye kazi benki nitumikie watu. Ananiambia liko kusudi, iko kazi, ndio maana haya yanaendelea kwako. Kuna kitu kingine utakachofanya badala ya hicho unachokitaka. Anaanza kukuingiza kwenye mpango, kwenye kusudi. Unajua ni nini ulimwengu umeambiwa? Ya kwamba Mungu alituumba duniani tuendeshe magari, tujenge magorofa, tuwe na pesa. Kipo kitu. Ili ukipate, tembea na Roho Mtakatifu. Utatembeaje naye? Lazima uwe na ushirika naye. Bwana asifiwe. Ili uishi maisha yenye maana, ili uishi maisha yaliyofanikiwa. Maana maisha ya mtu aliyefanikiwa hayapimwi na akaunti yake inasoma kiasi gani. Mtu aliyefanikiwa ni yule aliyeishi sawasawa na kusudi la Mungu. Huyu ndiye mtu aliyefanikiwa kwa namna na mtazamo wa kimungu.
Amina.
Na ndio maana huwezi ukamwona mtu ana magari, mtu uliokoka ukasema huyu amefanikiwa. Ipo namna ya kuishi ambayo Mungu anaitaka kwako, na hii namna ukifanikiwa kuijua kisha ukaishi kulingana na Mungu, wewe umefanikiwa, wewe umebarikiwa, wewe umeinuliwa. Na tunaposema ni mwaka wa kuinuliwa, tulitangulia kusema tangu mwanzo. Haleluya! Sio kuinuliwa kwa mapesa. Mungu anapotuinua atutoe tulikokuwa, atuingize kwenye kusudi lake, tuanze kuishi sawasawa na kusudi la Mungu. Huku ndiko kuinuliwa. Bwana asifiwe. Hata sikatai, baraka za Mungu ziko ndani ya huo mpango, lakini sio main agenda. Agenda ya Mungu watu wamjue. Agenda ya Mungu watu wamlingane. Agenda ya Mungu watu waende mbinguni. Ajenda ya Mungu watu waachane na dunia. Ajenda ya Mungu watu waachane na dhambi, waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni kwa namna gani? Lazima tutembee na Roho Mtakatifu.
Unatoka kwenye kujiongoza, yeye ndiye anaanza kukuongoza ya kwamba njia hii sio njema, nataka upite njia hii. Bwana asifiwe. Na kwa sababu uko tayari kujitoa sadaka, hautahesabu gharama. Mradi amesema pita njia hii, wewe mwenyewe utaipita hiyo njia, na ndio itakayokufikisha mahala ambapo Mungu anataka ufike. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaanza kuzijua rehema za Mungu, unaanza kuzijua fadhili zake, unaanza kujua upendo wake. Mungu anaanza kuwa halisi kwako. Unamfurahia Mungu hata kama ndani hakuna kitu. Unamtukuza Mungu hata kama mfukoni hakuna kitu, kwa sababu umejua ya kwamba yeye ni Mungu mwema, yeye ni Mungu mwaminifu. Wema wake haupimwi na mfuko wako uko na hali gani. Unamtukuza Mungu ukiwa kitandani, umelala, mwili hauwezi. Unamtukuza Mungu kwa sababu hata katika hilo yeye bado ni Mungu mwema. Katika hatua hii Roho Mtakatifu anaanza kumfunua Kristo. Katika hatua hii anaanza kuziweka tabia za kimungu ndani yako, kwa sababu mmekubali kushare. Unampa yasiyofaa naye anakupa yanayofaa. Unamkabidhi udhaifu wako naye anakukabidhi ukamilifu wake. Unampa kutokuamini kwako naye anakupa imani yake. Unampa ubinadamu wako naye anaachilia uungu ndani yake. Hatua za kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni hatua inayotaka ujiachilie kwake. Hakuna cha kubakiza nyuma. Bwana asifiwe. Wakati Paulo amekutana na Kristo mara moja ile, anamwambia Bwana, wataka nifanye nini? Hakusema ngoja nikawaze, ngoja nikafikirie. Bwana asifiwe. Anapokutana na Bwana mara ile amejitoa kwake, hata anamuuliza Bwana, wataka nifanyeje? Na Bwana anapoona hiki anamwelekeza. Kuanzia hapo akaanza safari ya kutembea na Bwana. Roho Mtakatifu anatutaka katika ukamilifu wetu. Tukubali kujidhabihu kwa ajili yake. Yako mambo mengi usiyoyajua ambayo wadhani ukijiachilia unapoteza, kumbe ni kinyume chake. Unapojiachilia kwake, iko hekima, yako maarifa, uko ujuzi, iko amani, liko tumaini litakalotosha kuyabeba maisha yako ya dunia na kukufikisha mahala ambapo Mungu anataka tufike. Bwana asifiwe. Najua kuna mtu amesema na Mungu jioni ya leo. Najua liko jambo amesema nawe. Ni hatua inayotafuta utayari wako wa kujidhabihu. Hatua ambayo hautabakiza chochote kwake. Yako mambo yawezekana ni mambo nayo yapenda, lakini atakwambia hili mwanangu, achana nalo ili twende pamoja. Unapoachana nalo, umekubali kutoa sadaka kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Takwambia mwanangu, mahusiano haya achana nayo. Haijalishi yanakusaidia, yanakufaidisha kwa namna gani. Unapokubali kuachana nayo, umetoa sadaka na mnaanza kutembea pamoja. Mnaanza kuogelea kwenye bahari hii ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Nachokitafuta kwako jioni ya leo, uko tayari kulipa hii gharama ili mtembee naye katika ushirika, akusaidie, akuwezeshe, awe sehemu ya kulia kwako, awe sehemu ya furaha yako, awe sehemu ya hiyo kazi au biashara unayoifanya, akuongoze usiku na mchana, akupiganie majira yote, akufunulie siri za mbinguni, akufunulie hekima ya kimungu. Are you ready? Bwana asifiwe. Uko tayari? Ndio watu ambao Bwana anawatafuta jioni ya leo. Ukiwa tayari kulipa gharama kwenye ratiba yako ya siku, kama ulivyo na ratiba ya kunywa chai, kula chakula cha mchana, kula chakula cha usiku, Weka ratiba yako na Roho Mtakatifu. Achana na maombi ya kuomba ulinzi, unataka kulala ya familia. Anakutaka wewe peke yako, wewe na yeye. Mzungumze wewe na yeye, akufunulie kusudi alilo nalo, wewe na yeye, akuonyeshe njia ya kupitia, wewe na yeye, wewe na yeye. Naomba usimame kwa miguu yako.
Ya kina yanayotaka mtu ambaye moyo wake unasema niko tayari, moyo ambao uko tayari kusema ndio kwa Roho Mtakatifu, moyo unaotamani kuyakabidhi maisha kwake, moyo ulio tayari kuachana na makandokando yote na kukubali kuongozwa na yeye, moyo ulio tayari kutoa sadaka. Hebu inua mikono yako juu, twende tumwambie tu Roho Mtakatifu, kwa sababu tunamjua yeye ni Mungu na ni nafsi ya Mungu, tena hayuko mbali nasi, yuko ndani yetu. Tuliposimama na tunapoinua mikono yetu, yuko ndani na anasubiri kukusikiliza. Nini unamwambia? Na wala hatutumii sauti za vinywa vyetu kwa nguvu, bali sauti ya moyo anayoweza kuisikia. Jioni ya leo tunataka tumwambie ya kwamba yatosha, njia zetu yatosha, kujiongoza wenyewe yatosha, mambo yetu yasiyofaa yatosha, kwenda wenyewe peke yetu yatosha, giza tulilotembea yatosha, mlima tuliouzunguka yatosha, mateso tuliyoyapitia kwa kutokujua yatosha, dhiki ambazo tumetembea nazo pasipo kujua. Zama zile za ujinga Mungu alizitazama kama hazioni. Lakini leo Roho Mtakatifu ambaye umejifunza habari zake, umempa nafasi na yuko ndani yako, anataka mtu aliyekata shauri. Ninazungumza haya nikiutafuta moyo wako tuweze kwenda nao pamoja. Tumwambie tu, kwa sababu sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Umwambie tu yaliyokuchosha uliyatenda kwa ujinga, na sasa yatosha na wala huwezi kufanya tena. Tunataka tuweke nadhiri kwake ya sadaka yetu ya muda, ya kuwekeza katika neno, ya kuwekeza katika maombi. Tuseme: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo
jioni ya leo nimejifunza neno lako
nimejifunza neno lako na Roho Mtakatifu,
na Roho Mtakatifu, nimejifunza na nimejua ya kwamba mahali nimefika ninahitaji ushirika wa ndani na wewe.
nimejifunza na nimejua mahali nimefika, ninahitaji ushirika wa ndani na
Ninahitaji ushirika wa ndani na wewe.
ninahitaji ushirika wa ndani na nimetambua ya kwamba
Nimetambua ya kwamba wewe upo ndani yangu.
wewe upo ndani yangu.
Nimetambua ya kwamba ninakuhitaji katika maisha yangu.
Nimetambua ya kwamba ninakuhitaji katika maisha yangu.
Na sasa ninakuja mbele yako nikiomba neema ya kuingia katika ushirika wa ndani
Na sasa ninakuja mbele yako nikiomba neema ya kuingia katika ushirika wa ndani kupitia neno na kupitia maombi.
kupitia neno na kupitia maombi. Maisha yangu yageuze yawe maisha ya maombi.
Maisha yangu yageuze yawe maisha
Maombi kwangu kisiwe ni kitendo, nisiombe kwa matukio, bali maisha yangu yawe ni ya maombi.
maombi kwangu nisiombe kwa matukio, bali maisha yangu yawe ni ya maisha yangu yawe
Maisha yangu yawe ni ya neno. Hebu mwambie kwa maneno yako Roho Mtakatifu, mwambie tu ya kwamba sasa maisha yangu yawe ni ya maombi na yawe ni ya neno. Si ninapoianza siku yangu nianze na wewe, nianze kwa neno, nianze kwa maombi. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni Mungu, na nyakati zote tunapoomba unatusikia, na upo ndani yetu, upo katikati yetu, ukitenda kazi pamoja nasi. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, watazame watoto wako na watumishi wako. Tunatafuta maisha yetu yakapate kugeuka. Tumejifunza na tumejua ya kwamba huu ushirika wa ndani ndio utakaotuingiza katika mabadiliko Kanani yetu. Ushirika huu ndio utakaotupa kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Ushirika huu ndio utakaotutoa kuenenda kwa kusukumwa. Ushirika huu utatufanya tukupende kwa dhati Roho Mtakatifu. Mungu mwema na mwaminifu, Baba, katika Utatu Mtakatifu, tunakuja kama watoto wako, tunakuja kama wana wako, tunakuja kama watumishi wako. Tunaomba neema, tunaomba uwezesho, tunaomba siku ya leo Roho Mtakatifu ukaachilie mfumo mpya wa maisha ndani yetu. Tupe mfumo wa maombi kila mmoja, tupe mfumo wa kusoma neno sawa sawa na Yoshua kitabu cha kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Bwana, maneno ya kitabu hiki, maneno yako Roho Mtakatifu yasitoke katika vinywa vyetu. Oh, nyakati zote tupe kuyatafakari e Bwana. Zaidi ya kutafakari, tupe neema ya kutafuta kutenda sawa sawa na neno lako. Tufanye kuwa watendaji wa neno. Hebu omba neema ya kuwa mtendaji wa neno, maana nyakati zote tunajifunza mambo mengi. Mwambie tu Bwana kama ulivyomwambia katika sura ya kwanza mstari wa 8, ukimwelekeza ya kwamba maneno haya yasitoke katika kinywa chake, ayatafakari mchana na usiku, na angalie kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa katika Torati ile. Bwana, maneno haya yakawe yetu, maana tumejifunza ushirika huu. Oh, tunaweza kuimarisha kwa maombi, tunaweza kuimarisha kwa neno, ili ukaweze kutenda ndani yako. Baba, tenda ndani ya watoto wako, tenda ndani yetu Roho Mtakatifu, tenda ndani ya kila mmoja mmoja. Neema yako Bwana ikatuwezeshe, maana si kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu wala kwa elimu zetu wala kwa ujuzi wetu, bali ni kwa nguvu yako Roho Mtakatifu, bali ni kwa uwezo wako Roho Mtakatifu. Oh, tembea ndani yetu, tembea ndani yetu, tenda ndani yetu. Roho Mtakatifu, geuza mfumo wa maisha yetu, geuza mfumo wa kila mmoja mmoja, geuza. Tunamshukuru Mungu kwa ratiba hii, tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Tunawashukuru Promover TV ambao umeungana nasi kuweza kutuwezesha na kutusaidia vipindi hivi na programu hizi ziweze kuwafikia hata wenzetu walioko mbali. Tuendelee kujifunza pamoja. Mungu awabariki sana kwa kuungana nasi katika kazi hii ya Bwana. Tunatambua mchango wenu, tunatambua msaada wenu, tunatambua heshima mliotupa kama watumishi wa Mungu kukubali kufanya kazi na sisi. Mungu wa mbinguni aikumbuke sadaka yenu ambayo tumejifunza ni lazima kujitoa, kujitoa kwa Bwana. Sante kwa kujitoa, sante kwa kukubali kufanya kazi nasi katika jina la Yesu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.